Na mimi kuchangia katika bajeti kuu. Kwanza naipongeza wizara kwa kuandaa bajeti ya wananchi, na kwa mara ya kwanza katika nchi hii tunapata bajeti ya kijamaa. Lakini nasikitika tu kwamba waziri wakati anakuja kuiwasilisha ile bajeti hakuja kijamaa. Lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kuna jambo ambalo nataka nianze na bandari. Bandari, Mheshimiwa, ni mlango ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya sisi kutokupata shida. Uwekezaji wa bandari kwa mwaka jana tu, Mheshimiwa Rais Samia wakati anaingia madarakani, kulikuwa kuna mradi pale ulikuwa unahitaji bilioni 210, na baadaye mwezi Disemba ikatolewa bilioni 290, tukapata bilioni 500 katika kutengeneza kupanua bandari. Na bandari ndio mlango pekee ambao utakao tusaidia kupata pesa nyingi. Kwa mfano, kwa mwaka huu tunapata trilioni 1 kuipata katika bandari kwa magati 12 tu. Sasa tukiangalia nchi ambazo zinazotuzunguka sisi, tukiwaangalia Kenya, wenzetu Kenya wanajenga bandari ya pili Lamu ambayo itakuwa ina magati karibu 40. Wana bandari yao ya Mombasa ina magati 25. Leo tuna mtu mwingine ambaye ni mshindani wetu Beira, ana magati 17, anapanua magati 6 kupata 23. Lakini tuna mshindani wetu mwingine wa nne ambaye sisi tunamuona ni mkubwa, sio mdogo, ni mkubwa, ana magati 52 Durban. Sasa ukichukua wenzetu wanapakua meli za kutosha. Kwa mwezi Mombasa anapata meli kama 240, kwa siku anapata meli 6 mpaka 8. Dar es Salaam tunapata wastani wa meli 2 au 3 kwa siku. Sawa na wastani wetu sisi ni meli 60 mpaka 70 kwa kipato cha trilioni 1. Wenzetu Beira wanapata meli 4 mpaka 5. Wenzetu Durban wanapata meli kuanzia, Mheshimiwa Waziri, wanapata meli 10 mpaka 15 kwa siku. Sasa tunakwama wapi Mheshimiwa Waziri? Ni kwamba tunao uwekezaji wetu Kwala. Kutoka Dar es Salaam kwenda Kwala ni kilomita 90. Lakini Kwala kama tutasafirisha reli yetu hii hii tuliyokuwa nayo, ambayo sio ya mwendo kasi, hii reli yetu tu ya Mjerumani ambayo tuliolisi, kutokea Dar es Salaam tukaweka vichwa vipya vikachukua yale vikachukua makontena kutuletea Kwala. Kwala kwenye eneo ambalo limekwenda kuwekezwa na bandari ni hekta kama 5 ambalo linaweza ikakaa na makasha kontena zaidi ya 3600. Bandari inakuwa wazi, tunapata nafasi. Mheshimiwa Waziri, hapa leo mimi naomba nikushauri, nachukua ndani ya katiba ibara 72 inasema kazi ya mbunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Leo pokea ushauri wangu. Umeniteua kuwa balozi wa mafuta, nitakuja kwenye mafuta leo, niko kwenye bandari, halafu nitakuja kwenye mafuta. Sasa kule Kwala eneo, na kushukuru kwamba eneo mmetenga la kuwapa wenzetu Warundi, mmetenga eneo la kuwapa wa Zambia, wa Kongo, mmetenga eneo la kuwapa Warundi, mmetenga eneo la kuwapa Wanyarwanda na Waganda. Sasa kaimarisheni kule.
Mheshimiwa Tabasamu, hiyo mmetenga unaniunganisha mimi na nani?
Naam. Nasema serikali na wewe,
Maana wewe unazungumza na mimi. Kama unasema serikali, sema serikali imetenga. Kwa sababu ukisema mmetenga na spika wako unamuweka huko.
serikali imetenga, nashukuru.
Maana wewe unaongea na mimi hapa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, endelea kunilinda. Mheshimiwa Spika, serikali imetenga eneo kwa ajili ya kuwapa wenzetu sehemu ya kushushia mizigo, na hiyo itatoa fursa kupakua mizigo mingi. Sasa kwa hatua hiyo, mwendelezo wa lile eneo la Kwala toka mwaka 2017 eneo linatengenezwa haliishi, na kutokea Vigwaza kwenda kule Kwala ni kilomita 15 Mheshimiwa Spika, na pale kutokea Ruvu kuja Kwala pale ni kilomita 1.5. Reli tayari imeshatengenezwa pale. Kwa nini kunakuwa kuna mlundikano wa makontena Dar es Salaam? Tunashindwa kushusha meli kwa wakati. Meli ukipita nenda kule Sea Cliff.
Ukiwa kule nani Msasani unaona meli zimefunga gati kule, Mheshimiwa Spika, zile ni demurrage charge, tunapata hasara wa Tanzania. Kwa mfano meli ikisimama kule kwa ajili ya kushusha mafuta, demurrage charge peke yake tunapata kwa mwezi bilioni 2, bilioni 24 tunapoteza kwa ajili ya demurrage charge. Bilioni 24 ukizipigia hesabu Mheshimiwa Spika, kama kituo cha afya kimoja kinajengwa kwa milioni 500, angalieni bilioni 24 tunapoteza vituo vingapi vya afya. Leo bado Mheshimiwa Spika, waziri unakwenda kuchukua 5% kwamba uitoe kule, wakati kuna hela tunakaba hapo bandari tu, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kwa hatua hiyo ni kwamba tukiimarisha bandari yetu, tukawekeza katika bandari kwenye mifumo na teknolojia pale bandarini, tutashusha mpaka meli 300. Kama leo meli 70 tunapata trilioni 1, kwa nini tusishushe meli 300 tukapata trilioni 4? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, naomba uzingatie jambo hili. Tukiwekeza katika bandari tunaweza kufaulu na hizi kodi ndogo ndogo zinatoka. Sasa nakuja katika swala la ushindani. Swala la ushindani, kama wenzetu wana magati mengi kiasi hiki, hatutaweza Mheshimiwa kuja kupata hizi pesa. Tuangalie nafasi yetu ya kusafirisha haya makasha, tufanye haraka kwa ajili ya uwekezaji wa Kwala. Tukiifungua Kwala, bandari itakuwa wazi, tunaweza kushusha mizigo yetu kwa vizuri sana. Leo bandari ina miaka 75, imeanzishwa mwaka 1947, lakini leo bandari zinazoanzishwa mpya zinatuzidi sisi wenye miaka 75. Pale bandarini kuna mifumo 36. Yaani ukiloji pale ili utoe kontena, mifumo 36 unaingia. Kwa nini usiwe na mifumo mitatu? Huko na kwenyewe tunakwenda kuvujisha pesa. Tunakuomba ukija kwenye majumuisho yako utueleze lini Mheshimiwa Waziri utarekebisha hilo. Mheshimiwa Spika, swala la mafuta, kuna boya la kushushia mafuta kule nani Kigamboni Mji Mwema, wanaita SPM. Bomba lile Mheshimiwa Spika lilipo, tunaweza tukashusha mafuta pale metriki tani 120,000, lakini tukilisogeza mbali kidogo tu kwa kilomita 2, meli itakayoweza kushusha pale ni meli ambayo inaweza kabeba metric tani mpaka tani 500,000 za mafuta, metric tani 500,000 za mafuta. Tunaweza tukachanganya mafuta ya petroli na dizeli, tuweke pale boya la pili litakalopakua petroli, kwa sababu ndani kule KOJ kule nani Kurasini, meli zinazoingia kule ni metric tani 39. Vina oda moja ya mafuta inatolewa Tanzania, vimeli vidogo vidogo vya metric tani 40. Tenda moja inatoa meli 8. Lazima wananchi wanakuja kuumia. Mheshimiwa Waziri, uliniteua mimi kuwa balozi wako wa mafuta. Hebu tukae tuongee sasa, na mimi nitakuletea na watu wengine tuje tukae tuzungumze, tunaumizwa wapi kuhusiana na swala la mafuta. Ukiniita tukaja na hao wanaokataa kwamba hatuumii katika mafuta, tuje kwenye mjadala wa kitaifa. Kimya kimya tu utaona tunaokoa hizi pesa nyingi. TPDC, Mheshimiwa, ukiona watu wanapinga TPDC, Mheshimiwa Spika, isiwezeshwe, ujue hao ni maadui wa taifa hili. Mheshimiwa Spika, yako makampuni duniani makubwa. Ngoja nivae miwani, naona hata macho sioni vizuri sasa hivi. Mheshimiwa Spika, kuna makampuni kwa mfano kama Abu Dhabi, kuna kampuni inaitwa Enoch. Ni kampuni giant, kampuni kubwa. Kuna nani Abu Dhabi, kuna Enoch, kuna Malaysia wale wanajiita nani Petronas, kuna Saudi Arabia Aramco, kuna Sonatrach ya Algeria, kuna kampuni ya Nigeria inaitwa NNPC, kuna Oman OTI, kuna Urusi wanajiita nani wale Rosneft wale Urusi, lakini wako mpaka nani wapi huku Brazil. Brazil wana kampuni kubwa za mafuta ambazo zinafanya kazi zote, Mheshimiwa Waziri, zinatafiti mafuta, kampuni hizo hizo zinasafirisha, zinauza. Sasa sisi tunafeli wapi kuiongezea mtaji? Leo TPDC inaidai TANESCO bilioni 552. Hiyo ilikuwa mpaka mwezi wa tatu, Mheshimiwa Spika. Leo mpaka leo kama deni lile bado linaendelea kwa bilioni 50 kila mwezi, leo limefika bilioni 700. Mheshimiwa Spika, hivi tunavyozungumza na wewe, kama wataiwezesha TPDC Mheshimiwa Spika, tunatoka. Nachoomba tu Mheshimiwa Spika, dakika moja nizungumzie swala la hazina.
Muda umeisha mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Naomba dakika moja nizungumzie hazina tu, tuwasaidie kuwafungua TPDC Mheshimiwa. Naomba.
Sekunde 30.
Asante. TPDC Mheshimiwa Waziri, ni kwamba
Ongea na mimi mheshimiwa, unavyomwongelesha waziri ndio maana muda wako unaenda haraka zaidi.
nashukuru Mheshimiwa Spika, kuna Tipa. Tipa kule tumewekeza tuna 51% ya kwetu kwa Oryx. Lakini kuna hawa watu wa BP ambao wameuza Puma tuna 50%. Ile ni mali ya serikali. Puma, wale watu wa Puma. Tunakuomba tu Mheshimiwa Spika, hawa watu wa Wizara ya Fedha wachukue, msajili wa hazina achukue zile hisa akamkabidhi TPDC. Tayari huo ni mtaji tunavuka.
Aya, asante sana mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa mchango wangu.
Asante sana.
Naomba kuunga mkono hoja.
Aya, asante sana. Mheshimiwa.